Kuipanua ofisi yako. Wai wai tena.
Kwa ndefu ile kwa Shomari Kapombe.
Ndo mtu aliyeonekana kutembea, unaweza ukaona pasi kadhaa zimepigwa kwenye eneo moja, Shomari akajaribu kuondoka, lakini kasi ya mpira ilikuwa ni kubwa kuliko yeye.
Mohamed Hussein, Farid Mussa, wantu ile na Abubakar Salum, meuwai Farid Mussa Maliki. Mohamed Hussein jaza ndani ile kwa kichwa, piga shuti, goal! Goalkeeper alijua pengine Ibrahim Ajibu angefunga moja kwa moja, lakini mpira ule unarudi unamkuta Simon Msuva. Mchezo uliopita alipoteza mara kadhaa, leo hii anasahihisha makosa yake. Tanzania 1 Burundi 0.
Katika nafasi ile ile ndani ya dakika 20 amepata ameshot goalkeeper akafanya kazi ya ziada kuokoa ule mpira, lakini unaweza ukaona hii ya pili bado makosa ya walinzi walioshindwa kucheza vyema ule mpira, unamkuta kwenye nafasi ambayo amekuwa akikaa mara nyingi na amekuwa akipata faida ya kufunga. Unaweza ukakumbuka kwenye ligi anafunga bao, anaiweka Tanzania mbele kwa bao moja.
Simon Msuva anaitanguliza Tanzania dakika ya 20.
Unaweza unaona kazi nzuri ambayo ilifanywa, mpira ambao ulikuwa unaonekana ni mrefu kwa Ajibu amejitahidi kupiga kichwa, mpira ukuenda kwenye direction ambayo ilikuwa inazaniwa, lakini baadaye umemkuta kwenye nafasi nzuri Msuva ana shoot kwenye eneo ambalo yuko ana faida na inatokea inakuja wanapata bao ambalo linawaweka mbele. Unaweza ukaona nafasi ya golikipa alipofika, alidhani kama anaweza kucheza, lakini bahati nzuri shoot ilikuwa lina kasi na nguvu, ukaweza kukaa. Ilikuwa na nafasi nzuri katika ushambuliaji, unaweza ukaona eneo la kushoto, kazi ya ziada ambayo imefanywa na Ajibu, anampindua beki lakini anaweza kuupiga golikipa, anakaa vizuri kwa kuutoa ule mpira kwenye eneo, lakini bado unamkuta Shomari Kapombe ana shoot, lakini bahati mbaya hesabu zake zinaenda tofauti na mpira unakuwa nje.
Wanasawazisha Burundi. Laudit Mavugo dakika ya 53, Laudit Mavugo anaisawazishia Burundi. Walikwenda kushambulia Taifa Stars wakajisahau wengi. Abdi Banda namna kumiliki mpira,
Ulikuwa ni Unaweza kuona nafasi ambavyo goli lilivyokuwa, ni nafasi ambayo walikuwa wanashambulia, wametoka kushambuliwa, lakini mpira ulioanza mapema unaweza kumfika, kukosa umakini kwa walinzi na golikipa hakuwa kwenye position yake. Ukiangalia kwa namna ambavyo mpira walivyokuwa wameenda kushambulia moja kwa moja, unaweza kumsipu mshambuliaji ambaye alikuwa one against one na golikipa.
kwamba huo sio mchezo wa kiungwana. Wakati anaenda kukabwa ile na Himidi akataka kuleta mbwembwe kwenye kusukumana sukumana, Himidi aliugusa yeye akaudaka. Mzee akamwambia wewe sio Aishi wala Munishi. Mbaraka Yusufu nafasi ile kwake. Mbaraka Yusufu inagonga mwame na rudi apiga gol! Goli maridadi kabisa. Mechi yake ya kwanza timu ya taifa Tanzania. Mbaraka Yusufu Abedi anaiandikia Tanzania goli la pili, kijana kutoka Kagera Sugar.
Hali ya utulivu, nafasi ambayo ameipata, makosa aliyofanywa na mlinzi alipokuwa anahitaji kupiga tik-tak mpira ukamshinda, anaweza akatulia. Kosa la kwanza mpira kapiga, umeenda tofauti na engo, umegonga chuma, umerudi kwenye nafasi ambayo yupo. Utulivu akiwa nao, anamalizia mpira, anauweka kwenye kinywa na anaifanya Tanzania iwe mbele kwa mabao mawili. Ni mchezaji ambaye katika ligi mpaka sasa ana mabao 10, na ukiangalia mchezo wake wa kwanza kabisa wa kimataifa anafunga bao lake la kwanza, unaweza ukasema
Goli lake la kwanza la kimataifa, maana Kagera pia hajawahi kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hili ni goli lake la kwanza la kimataifa na litabaki hivyo kwenye kumbukumbu kwa miaka yote kwamba alifunga dhidi ya Burundi dakika ya 77 akiiandikia Tanzania goli la pili, na matokeo akibaki hivi kwa takwimu za Zaka inakuwa ni alama 3 kwa goli hilo.